Vijana wengi leo hawatamani kupata binti tu ambaye ana sura ya kawaida.
Naam.
Na kumbuka ulifundisha sifa za binti mzuri, ukataja tabia na muonekano pia, lakini uliangalia hata kwenye Biblia walikuwepo warembo, kuna wafalme kadhaa hapo walikuwa wanatafuta wanawake warembo. Kuna nini kwenye urembo? Na mtu anapotaka kuoa hasa kipi hasa cha kuangalia? Je, ni sura, ni uchamungu, ama ni sifa zipi sasa za kuonyesha kwamba huyu mwanamke ana tabia nzuri ama ana sura nzuri?
Kwa mujibu wa Mithali 31 fungu la kwanza na kuendelea, kuna sifa nyingi sana kwa ajili ya binti anayefaa. Anasema mke mwema ni nani awezaye kumjua au kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Sifa ambayo inatajwa mstari ule wa 31 anasema uzuri ni ubatili na mambo kama hayo hudanganya, upendeleo hudanganya, lakini mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwa sifa ya kwanza ya mwanamke bora, awe anamcha Mungu, ana hofu ya Mungu, anampenda Mungu, atakusaidia katika mambo ya kiroho. Lakini sifa nyingine ambaye sasa huyo lazima awe dini moja na wewe. Sifa nyingine awe ni mwanamke mchapakazi, anayejituma, anaye mwangalifu katika kutunza kipato. Anasema kwamba huamka mapema, akaangalia vitu kama vyake vina faida, anafanya, anajituma, atakusaidia kupiga hatua moja kusogea mbele. Kuna mtu mmoja ambaye ni tajiri kabisa duniani, alikuwa amewahi kuwa tajiri wa kwanza duniani, anaitwa Bill Gates. Alipokuja Tanzania aliulizwa maswali mengi sana. Moja ya swali aliloulizwa ni kwamba kwa nini wewe ni tajiri namba moja leo duniani? Moja ya majibu aliyoyatoa pale alisema ni kwa sababu ya huyu mke wangu. Yaani mwanamke alikuwa na mchango mkubwa sana katika kumsaidia yeye kuwa pale alipo. Kwa hiyo mchapakazi ndio ninachokiongelea. Mwanamke anapokuwa mvivu, vitu vingi vitashindwa kusonga mbele kwa sababu yuko pembeni yako ili kukusaidia. Mwanamke ni shingo ya mwili, mwanaume ni kichwa cha familia. Lakini pia awe mrembo kwa sababu lazima umkubali moyoni mwako. Tunaona mifano mingi. Sara alikuwa ni mzuri kwa Ibrahimu, Abigaili alikuwa ni mzuri akaolewa na Daudi, Esther alikuwa mzuri kwenye shindano kubwa kabisa, Ahasuero akamchukua. Kwa hiyo lazima mke wako awe ni mzuri kulingana na wewe ulivyompenda pia, lakini awe mtiifu pia, awe na heshima, awe na nidhamu kwa watu wote, aweze kuwa mwanamke mkarimu, mwanamke ambaye, binti ambaye ana mtazamo mzuri na atakusaidia katika safari ya kwenda mbinguni.
Asante sana.